Kuelezana na mama. Mama akaniambia mambo ya kuniuliza ndugu yako usiniulize mimi, toka hapa mwenyewe ndo mtafute. Na nikatoka nyumbani kajaribu kukopa fare kwa
Jina langu real ni Bradley Marongo
Bradley Marongo.
From Vihiga County.
Vihiga County.
Yeah.
Ehe.
toka hapa mwenyewe ndo mtafute. Na nikatoka nyumbani kajaribu kukopa fare kuongea na we madam mwenye ameenda we amenisaidia fare, nikakuja. Nilikuwa nataka.
So, before hata tuelezee vizuri ati relationship yako na Bradley, haujajiintroduce kwa watu. Unajua watu wanakujua kama Goliath wa Bungoma, lakini waambie majina yako rasmi ni nani?
Okay, pole. Kwa majina naitwa Isaac Wekesa Hisa kutoka Bungoma.
Umesema umekuja Nairobi kupatana na Bradley. Ni acha nikwambie, Bradley nilipatana na yeye na kusema kweli, yani mnafanana kabisa. So kuna uhusiano, yani nyinyi wawili ni mandugu.
Ni brother yangu.
Ni brother kwa ukweli kweli kabisa.
Kabisa. Mm.
So nani alikuambia nyinyi ni mandugu?
Ha?
Nani alikuambia nyinyi ni mandugu? Ni nani alikuambia nyinyi ni mandugu?
Ndio kwa vile kati ya picha alikuwa na picha, naona picha ya mzee baba mwenye alikufa, alafu nikakuja nikaonyesha mama, nikamwambia mama hivi hivi. Mama akajaribu kunificha, kaenda katika ango like sister brother kina madhe, nikamuuliza, akaniambia kuna ndugu yake ako Nairobi. Ndio mimi nikachukua step kwenda kutafuta ndugu yangu mahali alipo, na kama naweza kutana tuongee, tufanye naye kazi pamoja kama brother yangu, sababu ukiangalia baba ni yeye, mdomo ni yeye, kona ni yeye, kichwa ni yeye, kila kitu fanana mpaka kuongea na salary ya
So yeye ni ndugu yako mdogo.
Ya mimi ndiye mkubwa, lakini mama ndio tofauti, lakini baba ni mmoja. Ya.
So mpaka wakati sahii unajua umekaa, nimesikia umekaa Nairobi for 2 days. Umeweza kuwasiliana na Bradley?
Brad ya naweza kuonana na yeye tuongee, sitaki kuwasiliana tu, kuonana tu na yeye live live.
Okay, najua nataka kuonana naye live live, lakini umepata namba yake, like umeanza kuongea na yeye hata kama ni kwa simu?
Sijaongea na yeye but sijapata namba yake.
Kupatia namba yake leo unaweza mpigia?
Sasa naweza piga, huwezi jua naongea na yeye, lakini ingekuwa vizuri tungeongea live live.
Picha ya Bradley ilikufikia wakati mgani? Uliona hiyo ni interview uliona ama ni picha ama nini uliona?
Nitangulia kuona picha bila interview, kama interview.
Hilo jina umepewa katika mtandao. Jina lako la ukweli ni nani? Umetoka pande gani? Labda shughuli unafanya apart from kujulikana na urefu wako na ukubwa wako ni gani?
Jina langu real ni Bradley Marongo
Bradley Marongo.
From Vihiga County.
Vihiga County.
Yeah.
Ehe.
Kazi nafanya ni Kamagera, hiyo ndo kazi yangu.
Ehe. Oh, Kamagera pande gani?
Kangemi.
Kangemi. Aha. Kamagera sasa wewe ni Kamagera. Hizo matatu unaziingia kweli ama unafanya Kamagera tu hapo nje?
Hapo nje tu.
Hapo nje tu.
Yeah.
Ehe. Imekuwaje mpaka kazi ya Kamagera ndio ikakuwa ya kwanza labda kuifanya?
Kazi ya Kamagera kufanya ya kwanza,
Wacha nije niketi, maana nimeambiwa kidogo unani overshadow. So let us sit. Twende ndugu yangu.
Kazi ya Kamagera kufanya ya kwanza ni vile kazi ilikosekana.
Aha. Ah.
Nikaona niyo ndio kazi nimepata, kaamua kufanya hiyo kazi.
Kwa kama ufanye kazi. So far hiyo kazi unaionaje kwako wewe?
Hiyo kazi ni mbaya kwangu, haina pesa.
Ni mbaya? Haina pesa.
Eh,
Kilo 3 haipatikani hivi hivi na pesa Kamagera.
haipatikani.
Haipatikani.
Inabidi nikope kwa mabeste ndo nipate unga kilo
Ndio upate kilo 3.
Eh,
Matt, si kama una swali, maana mimi nina swali mingi sana nataka niulize, lakini nataka nikupe nafasi mwanzo wewe. Niuliza Matt.
Na niulize, katika hii kazi unafanyaga kwa 36 ama ni hizi 14 sita ama ni zote?
Zote.
Unafanya zote. Kuna wakati labda mtu ashakwambia uweke mzigo juu ya carrier.
Hiyo mzigo si mimi nabeba, ninaweka peke yangu.
Unaweka peke yako. Sasa apart from Kamagera hiyo pia unapata hiyo ya kando.